Ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024, Rais William Ruto akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Koiwa, kaunti ya Bomet. Rais akichukua nafasi hii kuhakikishia Wakenya wote kuwa lengo na madhumuni yake ni kuweka kipaumbele umoja na utangamano wa kitaifa ili kufanikisha miradi ya maendeleo iliyozinduliwa mwaka huu wa 2024.
Muniombee nizidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi nimejitolea kufanya, kuunganisha Kenya na kupanga vile Kenya itabadilika kwa mipango na miradi ya maendeleo. Hiyo nitafanya na bidii na kujitolea. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tuhakikishe universal health coverage imefaulu, vijana wetu tumewapangia ajira kama ni ya housing. I am determined to change this nation. Na hii nchi kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha tukiwa pamoja. Hatuna nafasi ya kunyosheana vidole za lawama. Tuungane ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Rais akiwahimiza wazazi na viongozi wa kidini kushirikiana naye katika utendakazi huu ili kufanikisha malengo haya na kuwatengenezea watoto na vijana mazingira bora ya kupata elimu na pia ajira, kwani watoto ni baraka, waache kujiingiza katika mambo maovu.
Haya mambo yote tunayopanga, masomo ya watoto wetu, kupanga vile watapata ajira, kama ni kwa housing, kama ni kwa digital jobs, kama ni kwa migration, hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu watoto wa Kenya ni baraka kwetu. Hawa vijana wote ambao tuko nao ni baraka Mungu ametupatia, na ni jukumu letu wazazi, viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali, tufanye kazi kwa pamoja ndio tuweze kuwafanyia hawa watoto wetu the next generation of Kenyans so that we can mind about them, tuweze kuwashughulikia, tuwasomeshe, tuwafanyie mentorship, tuwafanyie guidance, tuwaombee ndio waweze kufaulu katika maisha yao.
Aidha, ameshabikia serikali ya Wakenya wote hasa baada ya kujumuisha mrengo wa upinzani, viongozi wa mrengo wa ODM wakisema kuwa watamuunga mkono 100% katika utendakazi wa serikali yake, huku pia shinikizo likitolewa kwake kudidimiza visa vya utekaji nyara.
You are assertive, you are firm that for those mothers and fathers who have gone through this year not seeing some of their children who have been abducted, you said you are going to stop it. And my confidence is you will. Because all of us leaders can talk about it, but only one man can do something about it. And that is you, the president of this country. You know, in the church, the sword is given by God to people who can protect his people. Abduct these abductors so that you can end the menace, we investigate the abductions in this country and make sure that that problem is solved. But
Rais ameonekana kufurahia maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza tangia kuchukua usukani. Fredrick Wambua, Undugu TV.